Na wafuasi wa mrengo wa Azimio katika kaunti mbalimbali humu nchini wameshabikia kuidhinishwa kwa Raila Odinga na Martha Karua, wakisema kwamba wana Imani watashinda uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Martin Munene ana taarifa hii.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kaunti ya Kirinyaga, wanachama wana Kenya wakifurahia Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua kupata cheti cha kuwa debeni mwezi Agosti, hapa wakiwa na matumaini tele.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huu ni kama uhuru wa tatu. Raila akaleta uhuru wa pili. Leo tunatarajia mwezi wa 8 tarehe 9, kutoka hapo tutakuwa na uhuru wa tatu.
Tunajua ni vizuri and we are looking positive about it. Tunajua Martha is a very clean lady. Atatuletea maendeleo Kenya yote, hana ukabila.
Katika kaunti ya Kisii, wakaazi pia wakafurahia kuwepo kwa wawili hawa debeni.
Tumefurahi sana vile Raila amekuwa cleared na IEBC. Na sasa kitu naweza kuambia Ruto, Raila akishinda hivi akubali tu, asilete mambo mingi.
I'm very happy because today Baba has been cleared to vie for president for the fifth time, and I am very hopeful that this time Kenyans will consider him and will give me an opportunity to serve this great country he has been fighting for.
Papa ameanza safari yake kuwa kama fifth president of Republic of Kenya. Tunapenda sana hiyo kwanza. Sisi tuko na furaha sana.
Nataka kuambia Papa this time round asiwe na wasiwasi. Vijana tuko na yeye bamba tu bamba.
Na katika kaunti ya Kisumu alipotoka Raila Odinga, wakiwa na matumaini kuwa ataibuka mshindi na kuwa rais wa tano wa Kenya baada ya Uhuru Kenyatta kuondoka uongozini. Martin Munene, Runinga ya Citizen.